Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya wamama wana hivi vijimambo. Utakuta mama akishajifungua mtoto mchanga anakuwa yupo busy sana na ule mtoto kuliko mumewe. Yaani mumewe anakuwa hana mpango naye tena, anakuwa yupo busy sana na ule mtoto. Kusema kweli vijimambo na kwa sio vijimambo vizuri. Tena utakuta muda mwingine sasa yule mumewe sipo pale nyumbani, basi hata muandalie chakula ifanyane ndio yupo busy. Utakuta muda mwingine hata mtoto alii, ila yupo busy tu na mumewe. Mumewe basi niandalie chakula, niandalie chai, niende kazini. Kwani hiyo chupa ya chai uioni? Chupa si hapo hiyo. Kila kitu nikufanyia mimi. Huko unaona unavyohangaika na mtoto, utakuta mtoto hata alii na pale kuna watu kabisa kukaa na ule mtoto wa kumwandalia chai mumewe, ila kwa yupo busy sana ule mtoto. Sema kweli vijimambo inakuwa sio vijimambo vizuri. Sio vijimambo vizuri kabisa. Yaani utakuta hadi ule mwanaume sasa anakupa hana hata furaha. Yaani muda wote kakaa tu ana kinyongo. Sema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri baadhi ya wazazi. Acheni vitabia, sio vizuri. Basi utakuta muda mwingine hata ule mmewe karudi kabisa kazini, atagonga huo mlango huo mpaka akifunguliwa lisaa zima. Kisa yeye anakwambia, wewe ndio unazidi kuchelewa. Mimi unajua kabisa mtoto mchana kutwa nipo ananihangaisha, nipo na mtoto, mtoto analia, kumbe hana lolote. Yaani mume tu anakupo ana muda naye tena. Yeye busy tu na ule mtoto. Sema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Acheni. Sio tabia vizuri kabisa. Mwisho wa siku yule mwanaume ndo anakuja hata anasusa kabisa, anasusa wewe, anamsusa pamoja na huyo mtoto. Kutokana nini na vijimambo vyako. Sio vijimambo vizuri. Kwa hiyo wewe kosa kisa umepata mtoto ndo unamsahau mumeo. Kusema kwa hivi tabia sio vizuri kabisa, sio vizuri. Acheni baadhi ya mama na hivi vijimambo, acheni. Umepata mtoto hata kama uko na shida na mtoto, maana kuna wazazi wengine walikuwa na shida na watoto, wakishapata ndo wamezaa waanza kuwafanya mambo kama haya. Utakuta mumewe yani anakuwa na muda naye, hata akirudi usiku utakuta karudi pale amefungulia mlango ndo haraka haraka anapanda kwenye net, kwenye kitanda analala huku na mwanae. Basi pale bosi bwana muandalie chakula hiki hapa ale, hamna. Anamwacha yule mwanaume mwenyewe pale kakaa, Hana hata kumuuliza yeye uko vipi, yani yeye yupo bize naye tu. Kisa nini? Yule mtoto. Kwa kweli vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri. Kumbuka unapomfanya hivyo huyo mumeo, bila huyo mumeo usingepata huyo mtoto. Kwa hiyo hivyo vijimambo acheni, alafu muwe hivyo vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri. Utakuta yule mwanaume pale basi anamuuliza sasa chakula kiko wapi? Kwani masufuria huyaoni? Kwa kila kitu nikufanyia mimi, fanya kazi wako bwana, kama umeshiba basi. Umeona? Kusema kweli vijimambo kwa sio vijimambo vizuri. Sio vijimambo vizuri kabisa. Alafu sasa mwisho wa siku mambo mengine mnakuwa mnataka yenyewe. Na ndio maana yule mwanaume ndio mwisho wa siku anaanza kutoka nje, kumbe mambo mengine mnafanyaje? Mnajitakia nyewe wenyewe baadhi ya kina mama. Mnakuwa mnavitaka hivi vijimambo. Sema kweli hivi vijimambo sio vijimambo vizuri. Tena nafikia muda mpaka mumewe sasa hadi nguo za kumfulia na kuafui. Kipindi ambapo hajapata yule mtoto akana mapenzi naye mazuri tu yule mumewe. Akishapata tu yule mtoto basi. Yaani utasema mtoto labda alivyokuja ndio kamwambia amchukie yule baba yake. Sema kwa hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Tena unakuta yule labda yule mbaba kavaa nguo zote chafu, anaambia mke wangu mbona nguo zote chafu? Sasa mimi nikusaidieje? Unaniambia mimi kwani kama umejua chafu si ndio ufue? Hasa anamwambia vile afue, unakuta muda mwingine inakuwa so weekend. Umeona? Inakuwa siku ya kazi, aache kwenda kazini aanze kufua nguo zake, akati wewe pale upo. Na kabla hujapata yule mtoto hivi vitu vyote ulikuwa unamfanyia. Umepata huyu mtoto unaanza kuwa kiburi, unakuwa yani uko biza na mumeo, Mpaka sasa hapo watu wanaanza kushangaa, kwani huyu vipi? Mbona mwanzo alikuwa yupo hivi? Sema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Acheni baadhi ya kina mama, acheni vijimambo. Yaani mkishapata watoto mnakuwa mnajisahau kabisa, mnasahau kabisa waume zenu. Inakuwa sio tabia nzuri kusema kweli. Yule mumeo, yaani unavomkea yule mtoto wako, basi hata yule mmeo mkee vile vile. Hata yeye pia anakuwa na furaha. Unakuta na yeye nyumbani, mke wangu vipi, hata zaidi anakuletea. Sasa yeye akisharudi tu kimeamka kitimtimu muda wote.
Utakuta muda mwingine labda mtu utakuta akasema kabisa karibu na maji, basi naomba hata maji ninywe. Kwani hapo kunyanyuka uwezi? Kusema kweli vibambo kwa sio vibambo vizuri. Alafu sana kumwambia hivi utakuta anaongea kwa nguvu mpaka vyumba vya jirani huko wanasikia. Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Huyo mtoto utasema vile kaza malaika vile. Kwanza muda wote nakwambia ndio bize, kamchukua mama kambeba, yani ndio yupo bize na huyo mtoto mpaka basi. Kusema kweli vijimambo na kwa sio vijimambo vizuri. Mpaka yule mwanaume ikifika muda sasa wa kurudi nyumbani anakuwa na mawazo, sasa yule unaingiaje ingiaje pale? Yaani anakuwa anaanza hata juu anarudi nyumbani anapokelewaje pokelewaje pale nyumbani kutokana na vijimambo vyako. So kwa kweli vijimambo na kwa sio vijimambo vizuri baadhi ya kina mama. Muache vijimambo, msijisahau. Msijisahau kabisa. Na ndio maana mwisho wa siku mwanaume aenda nje kutokana nini na vijimambo vyenu. Muda mwingine anakuwa hata hawataki. Kutokana na vijimambo kama hivi, akishachepuka akaenda nje mnaanza, oh, wewe ni mwanaume huyu malaya kama nini? Kumbe kutokana na nini? Na wewe vijimambo vyako. Kwa sababu kama yeye toka kipindi kile hamna ule mtoto, uko unaishi naye vizuri, uko unampenda vizuri mumeo, mbona alikuwa haendi nje? Sasa hivi kutokana na vijimambo unavyomletea, akirudi muda mwingine baba watu chakula haumwekei. Utakuta muda mwingine basi mwanaume chakula kwa na hela kwa hela tu ya maana nzuri, na mwingine ndani ana kila kitu, ila utakuta ampiki yule mumewe. Yaani yupo busy tu na ule mtoto wake. So kweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Sio vijimambo vizuri kabisa. Tena muache baadhi ya kina mama. Sio vijimambo vizuri, acheni. Mwapende waume zenu kama mlivyokuwa mnapenda, angali bado hujapata ule mtoto. So ule mtoto ndio ikawa chanzo kutokumjali mumeo, kuwabize na mumeo, So kwa vijimambo na kwa sio vijimambo vizuri. Kumbuka wewe unapokuwa na ule mtoto, hata yeye pia ni mtoto wake. So ule mtoto mtoto wako wewe peke yako, hamna. Hata yule baba na nini ni mtoto wake. Kwa hiyo sasa hivi vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri. Tena acheni kabisa, sio vijimambo vizuri. Tena unakuta muda mwingine unakuta baba mume yule karudi kaingia ndani, hadi wenzake wanamwambiaje majirani wenzake, mume kashauri kaingia ndani, ah, niache bwana. Namnyonyesha mwanangu mimi. Nimeacha kumnyonyesha mwanangu nifuate yeye, mtu kubwa zima. Umeona? So kwa hivyo mimi kwa sio mambo vizuri. Akati pale anaweza hata akamwacha yule mtoto na wale wapangaji wenzake pale, na hata utakuta mtoto mwingine hatari. Sema tu yani ndio hivyo na kwa ati, yani inakuwa sio hata anakuwa na vitu gani. So kwa hivyo vijimambo acheni baadhi ya kina mama, acheni. Na ndio maana utakuta mwingine anapata mwanaume chizi, ukileta mambo kama vile ndio anakimbia kwake ndio kusta. Utakuta wiki nzima hajarudi. Alafu mnaanza kulala, mnaanza kukimbilia, mnaanza kulalamikia ndugu. Oh, mwana huko ananitesa, mimi na mtoto mchanga huko hajaletea hela. Kumbe kutokana na nini? Na vijimambo vyako ambavyo unavyomfanyia. Ama mtu ambaye anaweza kukimbia mtoto, anaweza kukimbia familia yake afa kifikiria ana mtoto mdogo kama vile akimbie. Na kwa sio nini sio vizuri. Sasa kutokana na vitu vyako unavyomfanyia anakuvumilia. Mwisho wa siku anachoka yule binadamu, anachoka. Na mwingine sasa ndio hata kama hajaondoka kwake akakaa kwa wiki kwa anakwenda kukaa. Mwingine ndo anaondoka asubuhi akuachie hela. Wewe sio mwanao aleaneni vizuri. Ndio akuachie hela kabisa. Huyo mwanao sasa utampikia nini? Kusema kweli vijimambo acheni baadhi ya kina mama. Sio vijimambo vizuri. Acheni. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.